Shukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ametupatia wakati mzuri wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo tena. Na ujumbe ambao utatuongoza kwenye somo la leo ni ujumbe unaopatikana katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 13. Waefeso 4 mstari ule wa 13. Na tutaangalia zaidi kile kipengele C katika mstari huo ambacho kinasema hata kuwa mtu mkamilifu. Nitasoma mstari huo wa 13. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tuombe. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayetupenda kila wakati, unatuandaa ili tuweze kufaa machoni pako, ili tuweze kuwa na kibali machoni pako, ili kwa siku na saa tusiyoijua utakapotuita kutoka katika ulimwengu huu ambayo parapanda italia wakati unakuja kulinyakua kanisa lako, tuwe tumejiandaa. Sante kwa sababu kila wakati tunakuhitaji, tuna haja nawe kila saa, tuna haja nawe wakati huu tena, tuna kiu, tunakuonea shauku, tuna kiu, tunahitaji kushibishwa na wewe. Mungu mwema, Roho wako Mtakatifu aliyetuongoza katika somo hili ambalo tumesoma, katika mstari huu ambao tumeusoma, Roho wako ambaye ni mwalimu kiongozi, atufundishe na kututia katika kweli yako, na hiyo kweli tuweke huru, na wewe Mungu utatukuzwa katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Kwenye mstari wa 13 tunaangalia zaidi kile kipengele C kinachosema hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu. Kuna neno jingine hapo, utimilifu wa Kristo. Kuwa mtu mkamilifu, lakini kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Maneno hayo yanatufanya tuweze kupata ujumbe unaosema ukamilifu ndani ya Kristo na matokeo yake. Ukamilifu ndani ya Kristo na matokeo yake.
Na kwa nini tunajifunza somo hili? Somo hili lina kusudi moja tu la kuwawezesha waamini kuelewa mchakato wa mabadiliko makubwa yanayotokea baada ya kumwamini Kristo, ili kuweza, baada ya kuelewa, ili kuweza kunufaika na uwezeshaji uliopo ndani ya Kristo ili kuweza kufikia ukamilifu na utimilifu. Na tunapofikia ukamilifu na utimilifu, ndiposa sasa tunaweza kuona matokeo katika maisha ya waamini, au tunaweza kuona matunda katika maisha ya waamini. Maandiko sehemu nyingine anasema kila aliye na mwana anao huo ushuhuda ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huo ushuhuda unatokana na yale mabadiliko chanya ambayo mwamini ameyapitia kutokana na ule mchakato ambao umeandaliwa kwa ajili ya mabadiliko ya mwamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo tu la kuelewa ni kwamba kuna tofauti kubwa sana ya maisha kabla ya kuamini na baada ya kuamini. Kuna tofauti kubwa sana. Kuna gap kubwa sana kati ya maisha kabla ya kuamini na baada ya kuamini. Tunaweza kupata hiyo picha tunapomwangalia Sauli wa Tarso. Tunaona kabla Sauli hajaamini, hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tunaona maisha yake yalivyokuwa. Alivyokuwa analitesa kanisa, akiwaua hata watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu, na akifikiri ya kwamba kwa kufanya hivyo anamtumikia Mungu na anapata thawabu mbele za Mungu. Kumbe alikuwa anamuudhi Mungu. Ndio maana mpaka pale Yesu alipomtokea katika njia ya Dameski akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Na ndipo baada ya kuamini akaingia sasa kwenye, akaelewa na akaingia kwenye mchakato wa mabadiliko ambao aliagizwa na kuelekezwa na Yesu. Kwa sababu baada ya kukutana na Yesu, Sauli aliambiwa aingie mjini akamtafute Anania, naye atamfundisha na kumwelekeza yampasayo kutenda. Na tunaona baada ya kufuata yale maelekezo yote ambayo Mungu alimuongoza, ikiwemo pia yeye mwenyewe kuamua kufunga kwa siku 3. Baada ya hapo tunaona tayari mabadiliko chanya yalianza. Haleluya, katika maisha yake. Kwa hiyo hapo tunaona, na tangu wakati ule tunaona maisha ya Sauli hayakuwa vile yalivyokuwa. Na katika historia ya kanisa tunaona Sauli amekuwa ni mmoja wa mitume wa mwisho. Anajiita yeye ni kitinda mimba. Anasema japo alikuwa ni mdogo kuliko mitume wa Bwana ambao walimtangulia, waliotembea na Yesu, lakini Mungu alimwezesha kufanya mambo makubwa kuliko hata wale ambao walimtangulia. Na kwenye Biblia hii ambayo tunayo, tunaona kuna nyaraka zake zisizopungua 13 ameziandika yeye. Hiyo inaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa ambayo Ilitokea kwa Mtume Paulo ambaye ni Sauli wa Tarso hapo kabla. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma pia kwenye Wakorinto wa pili 5:17, maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo inaonyesha tofauti kubwa inayoweza kutokea mtu anapokuwa ameamini. Tofauti hiyo kubwa inaanza kutokea katika ulimwengu wa roho, lakini pia inaonekana katika ulimwengu wa mwili. Unakumbuka kwamba wakati Sauli wa Tarso anaelekea kule Dameski, hata wale aliokuwa nao, kuna mambo mengine katika ulimwengu wa roho wenyewe walikuwa hawayaoni. Ile sauti ambayo Sauli wa Tarso alikuwa anaisikia, wale wengine hawakuwa wanaisikia, lakini yeye aliisikia na kuielewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona mabadiliko yanapotokea katika ulimwengu wa roho ni lazima pia yatadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Nakumbuka siku moja Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akauona mtini akaulaani, lakini wanafunzi wake hawakuelewa. Lakini alipoulaani au kukauka saa ile ile, maandiko yanasema walipokuwa wanarudi, wanafunzi wake walikuwa wanafuatilia kama kile kitendo cha Yesu kuulani mtini, Yesu alikuwa anamaanisha au alikuwa anatania. Waliporudi na kuangalia ule mtini, wakaona umenyauka. Wanamwambia Yesu, Rabi, ule mtini ulioulaani umenyauka. Wakawa wanashangaa. Kwa hiyo hapo unaona mambo yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama umeshaombewa, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, lakini hujaona mabadiliko bado, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika. Haleluya. Kwa hiyo itatokea na utashangaa kama wanafunzi wa Yesu walivyoshangaa, wanasema, Rabi, ule mtini ulioulani sisi tulifikiri labda unatania, lakini kumbe kweli imetokea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, hii ndio unawaambiaga watu siku zote, hii huduma ya maombezi wala haihitaji nguvu za kimwili. Unakuta watu wanang'ang'ana, wanatumia nguvu nyingi, Wanatumia nguvu nyingi, wanakemea kwa nguvu zote za kimwili, lakini hakuna sababu ya kuhangaika na kutumia nguvu nyingi, kwa sababu sio sisi tunaoponya. Unajua watu wengine wanafikiri ni wao wanaoponya, na kwa sababu wanajiweka kwenye ile nafasi, basi wanajiona kama wao, kwa hiyo wanatumia nguvu nyingi. Lakini unapojiona kwamba sio wewe unayefanya, unajua neno la Mungu ni rahisi. Linapokuja swala la wagonjwa, linasema tu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini unakuta mtu anatumia nguvu, mgonjwa anashikwa shingo, anatikiswa mpaka anaongezewa maumivu, anatoka pale shingo imeshajeruhiwa. Yaani badala ya kusaidiwa unakuta ameumizwa. Lakini unapoenda kwa imani, ukiamini na kumwangalia Mungu kwamba Mungu aliyesema nikiweka mikono juu ya wagonjwa. Unaona Yesu yeye alisema tu, yaani hakutumia nguvu nyingi. Alisema tu Wewe mtini ulaaniwe. Kwisha. Kwenye ulimwengu wa roho ndio unaofanya kazi. Sawa? Kwenye ulimwengu wa roho kuna jeshi la malaika na wahudumu wengine ambao wako kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kuna tofauti kubwa sana inayomtokea mtu baada ya kuokoka, kama vile ilivyotokea kwa Mtume Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 3 tunaona pia Yesu akimwonyesha Nikodemu hiyo tofauti inayotokea. Mstari ule wa 3 tunasoma hivi: Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Huyu alikuwa mtu mkubwa. Ukiendelea kusoma hapo, unasoma habari zake, unaelewa alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mkubwa mwenye elimu ya dini pia, na alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe kwenye lile baraza la Sanhedrin lililokuwa na wajumbe 72, ambalo hilo baraza ndilo ambalo liliweza kutoa hukumu ya Yesu kusulubiwa. Lakini katika lile baraza Yesu alikuwa na wafuasi wa siri, mmojawapo ni huyu Nikodemu, lakini pia na Yusufu wa Arimathaya, ambaye baada ya Yesu kufa pale msalabani aliuomba mwili wake na akaenda kuuzika kwenye kaburi ambalo alikuwa ameliandaa kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia ukisoma, nataka tu nikuonyeshe tofauti hiyo iliyopo kati ya mtu ambaye ameamini na mtu ambaye hajaamini. Mtu ambaye ameamini amezaliwa mara ya pili. Yesu akamwambia Nikodemu, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari ule wa 27 tunasoma hivi: na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unaona tofauti nyingine? Yesu akasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale tu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo unaona gap hilo tena. Unaona huo umbali kati ya watu ambao wameandikwa majina yao na wale ambao hawajaandikwa. Ndio maana Yesu aliwakumbusha hata wanafunzi wao akawaambia, msifurahi tu kwa sababu pepo wanawatii, furahini pia kama mna uhakika ya kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwenye kichwa chetu cha somo hili tunakutana na maneno magumu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakutana na maneno magumu kwenye hili somo ambalo tunaendelea kuliangalia.
Biblia ina maneno rahisi, lakini pia Biblia ina maneno magumu. Ina maneno rahisi kwa sababu kuna maneno ambayo hayahitaji maana, yaani anajitegemea, anajitosheleza. Kama neno pera linabaki kuwa pera, halihitaji kutafsiriwa, halina ugumu. Hata kama una mwalimu wa shule ya Jumapili anafundisha watoto wa Sunday school, haitakuwa vigumu wao wanapokutana na neno, wanaposoma neno pera kwenye Biblia, haiwapi shida kwa sababu pera wanalitambua. Lakini kunakuwa na ugumu kwa mwalimu wa shule ya Jumapili wanafunzi wake wanapokuwa wamesoma neno makerubi au wazee 24. Moja kwa moja hayo ni maneno magumu ambayo hata mwalimu akiulizwa ni kwamba yanahitaji tafsiri sahihi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana katika kanuni za kusoma na kutafsiri maandiko tunaambiwa tunaposoma Biblia tunatakiwa tuisome kama tunavyosoma vitabu vingine, kwa sababu ina maneno rahisi ambayo tutakutana nayo, hayahitaji tafsiri. Kuanza kutolea tafsiri pera, unajikuta umeingia kwenye ukengeufu. Kama utachukua pera uanze kulitafutia tafsiri ya kiroho, unajikuta umetoa tafsiri ambayo sio sahihi. Lakini kanuni nyingine inasema unaposoma Biblia na kujifunza, usiisome kama vitabu vingine vyovyote vile, kwa sababu Biblia ni ya kipekee. Haleluya! Na kwa sababu ni ya kipekee, ina mafumbo ambayo yanaweza yakafumbuliwa tu na Mungu mwenyewe. Mungu anafumbuaje hayo mafumbo yaliyoko kwenye Biblia? Ni kupitia Roho wake. Na ndio maana Mtume Paulo anapowaandikia Wakorinto anasema kama ilivyo kwa mwanadamu, huwezi kujua mambo yaliyoko kwenye roho ya mwanadamu mwingine isipokuwa yeye mwenyewe yule mwanadamu ndiye anayejua. Siwezi kujua hapa ulipo baada ya kutoka ibadani unawaza kwenda kufanya nini. Kama unawaza kwenda kuua, mimi siwezi kujua, hata jirani yako hawezi kujua. Ila baada ya kutoka hapa tukasikia fulani ameua, tutasema kumbe hayo ndiyo yaliyokuwa kwenye roho yake. Mungu atusaidie sana. Tutajua baada ya. Na Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto anasema kama ni hivyo kwa wanadamu, hakuna mtu anayeweza kuyajua mambo ya mwanadamu mwingine, yale anayowaza, yale anayokusudia. Je, inawezekanaje kuyafahamu mambo ya Mungu yaliyofichika? Ndio hayo mambo magumu ambayo yako kwenye nini? Kwenye Biblia. Sasa anasema kwenye Wakorinto kwamba mambo yale ambayo sikio alikuyasikia, Wala jicho alikuyaona. Mambo hayo Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa sababu kwa Roho wake, kwa sababu huyo Roho wake ambaye anajua mambo yote ametufunulia sisi, kwa sababu huyo Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata yale maneno magumu kwenye Biblia tunaweza kuyaelewa kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Roho anatufunulia sisi hata yale ambayo ni mafumbo ya Mungu. Ndio maana unaona Nikodemu alishindwa kuelewa alipoambiwa na Yesu kwamba hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Yeye mtazamo wake ulikuwa ni wa kimwili tu. Anamuuliza Yesu, je, mimi na uzee wangu na ndevu zangu hizi naweza kuingia tena nikarudi kwenye tumbo la mama yangu? Naweza nikarudi? Inawezekana hivyo? Yesu anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo Nikodemu alikutana na ugumu kwenye lile neno aliloambiwa na Yesu. Mungu atusaidie sana. Na kwenye somo hili, kwa nini nasema hivi? Tunakutana na ugumu wa maneno mawili. Hapo tumekutana maandiko yanayoelezea kwamba inawezekana waamini kuwa wakamilifu. Tuko pamoja? Na kufikia utimilifu wa Kristo. Lakini pia kuna neno linalofanana na hilo, mtakatifu. Ukisoma kwenye Biblia neno mtakatifu, anasema mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa haya maneno ya mtakatifu na mkamilifu, mwenye sifa ya ukamilifu, sote tunaelewa kwamba ni Mungu peke yake, si ndio? Mwenye sifa ya ukamilifu ni Mungu peke yake. Na ndio sababu ninasema huu ugumu sasa wa maneno haya mtakatifu na mkamilifu kupewa mwanadamu inaleta ugumu kidogo, inaleta shida kidogo. Na ugumu huu unatokana na sababu ya kwanza, maneno haya yanatoa sifa za kipekee alizonazo Mungu, sababu Mungu ndiye mtakatifu, Mungu ndiye mkamilifu. Lakini ugumu pia unatokana na maneno haya kutoa sifa hizo za kipekee kwa wanadamu, kama ambavyo tumeona kwenye Efeso 4:13 kipengele B. Zinatoa sifa kwa wanadamu ambao wamemwamini nani? Yesu Kristo. Lakini kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 3 pia anasema kuna sifa nyingine inatolewa pale ya utakatifu. Mtunga Zaburi anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio ninaopendezwa nao. Waefeso 5:27. Waefeso 5:27 anasema hivi. Waefeso 5:27.
Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kanisa liwe takatifu lisilo na nini? Na mawaa. Kwa hiyo unaona maneno haya yanatoa hizo sifa za kipekee, yanampatia pia mwanadamu ambaye ameamini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na tunapoangalia hizo sifa zinazotolewa kwa mwanadamu ambaye ameamini, pia tunaona hizi sifa zinaonyesha uimara, ubora na utofauti wa Mkristo. Kama nilivyosema, kuna tofauti kubwa kati ya mtu aliyeamini na ambaye hajaamini, kwa sababu kuna sifa za kipekee zinazomfanya awe mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna sifa nyingine ambazo Mkristo baada ya kuamini maandiko yanasema, au mtu wa Mungu ambaye amemwamini Yesu. Sifa ya kwanza au jina, au kuna majina ambayo anapewa mwamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua majina huwa yanatajwa. Haleluya. Majina huwa yanatajwa kwa sababu huwa yanaendana na mazingira ya tukio lilivyotokea kwa muhusika, kama ilivyokuwa kwa Yakobo. Aliitwa hivyo kwa sababu alizaliwa akiwa amekishikilia kisigino cha ndugu yake Esau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wengine wanaozaliwa safarini huwa wanaitwa wakati mwingine msafiri. Kwa hiyo jina linatajwa kulingana na tukio lenyewe lilivyotokea. Lakini sio tu tukio lilivyotokea, lakini jina pia huwa linatajwa au linaendana na muhusika kufanya jambo linaloendana na jina alilotajwa. Sawa? Yaani mtu anaweza akafanya jambo likampatia jina, akawa na jina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jina linaonyesha uimara au ushindi, lakini vile vile jina hilo hilo linaweza likaonyesha udhaifu au kushindwa. Na tunaona Mungu pia ana majina. Kuna majina mengi kutokana na utendaji wake. Anaitwa Elohim, anaitwa Jehova Jire, anaitwa Elishadai, anaitwa Jehova Shama, anaitwa Jehova Roi. Ana majina mengi. Anaitwa Ebeneza, ana majina mengi. Na pia hata wanadamu wana majina na viumbe vingine vina majina, hata vitu vina majina. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo na Biblia ina majina mengi kuhusu watakatifu kama ambavyo tumeona. Biblia ina majina mengi kwa ajili ya wakamilifu, na tutapitia majina machache tu haraka haraka, alafu tutaendelea na somo letu. Na haya majina yanaonyesha uimara wa mtu ambaye tayari ameamini, kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Sauli wa Tarso. Baada ya kuamini akawa na majina tofauti na yale aliyokuwa nayo. Yale majina mabaya ambayo alikuwa anatajwa kulingana na yale aliyokuwa anayafanya yakawa yamebadilika. Na sasa tunaona majina ya watu wa Mungu wanajulikana kama Mlima Sayuni. Jina la kwanza, Mlima Sayuni. Kwenye ile Zaburi ya 125 mstari wa kwanza anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mlima Sayuni ambao hautatikisika. Kwa hiyo unaanza kuona ukamilifu unaotajwa na utakatifu ambao tumeanza kuutaja, unaanza kuuona sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwamba ni vigumu mtakatifu au mtu mkamilifu kutikiswa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia watu wa Mungu wanatajwa kama nyumba yenye msingi imara. Ile Mathayo 7:24-25, Yesu anatoa mfano, anasema kwamba kila anayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye, kwa Biblia ya Kiswahili anasema mwenye akili, lakini ukisoma kwa tafsiri ya Kiingereza anasema wise man, yaani mwenye busara. Atafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na alifanya hivyo kwa sababu gani? Alikuwa na busara kwamba ile nyumba yake isiweze kufanya nini? Kutikiswa. Kuweka msingi mzuri ili ile nyumba yake isifanye nini? Isitikiswe. Kwa hiyo tunapomwangalia Sauli wa Tarso tunaona na yeye pia alikuwa na msingi mzuri, na ndio maana kutikiswa. Unajua Mtume Paulo hakuwa na wokovu kama wa watu wengi walionao sasa, ule wokovu wa kuanguka na kuamka. Yeye baada ya kuokoka aliendelea, alikuwa na consistency, aliendelea kufanya vizuri. Ndio maana hata mwimbaji mwingine anaimba kwenye nyimbo za tenzi anasema, tangu siku ile aliponijia akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia, kwa Yesu Mwokozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Anasema matumaini yangu ni ya hakika katika Yesu Mwokozi wangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema mlango wa mbinguni ni yeye pia, nitapita hapo kwa damu ya Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukamilifu unatokana na hilo jina pia la kwamba watu wa Mungu wamejengwa Kwenye msingi imara. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine linalofanana na hilo, watu wa Mungu wanaitwa wenye busara au akili, kama ambavyo tumeona kwenye Mathayo 7:24, 25. Ni watu wenye busara kama wale wanawali watano. Mfano wake ni wale wanawali watano wenye busara ambao waliweza kukesha na taa zao na wakafanikiwa kumlaki Bwana wao. Lakini pia jina jingine ni dhahabu iliyosafishwa au kupimwa kwa moto na kuhakikishwa. Kwenye ile Ayubu sura ya 23 mstari wa 10, Ayubu wakati anapitia kwenye majaribu makali, ukiri wake anasema, yeye ajua njia niiendeayo, na akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo jina jingine wanalopewa wakamilifu au watu wa Mungu ni dhahabu. Dhahabu hata kama ikipitishwa kwenye moto, ule moto hauwezi kuimaliza, hauwezi kuiangamiza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini watakatifu pia au watu wakamilifu wanajulikana kama mbarikiwa wa Bwana. Mbarikiwa wa Bwana maana yake hakuna wa kumlaani. Mbarikiwa wa Bwana ni yule asiyeweza kulaaniwa. Haleluya. Yaani mbarikiwa wa Bwana hakuna wa kukulaani. Mungu akisha kukubariki hakuna wa kukulaani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hesabu 23. Hesabu 23 mstari ule wa 7 na wa 8. Tunasoma hivi. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu akumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana akumshutumu? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunafahamu habari, unaweza kusoma zaidi habari za huyu Balaki ambaye alielewa kwamba Balaam ndio amepewa mamlaka au jukumu, akimlaani mtu inakuwa, akimbariki mtu inakuwa. Sasa tunaona huyu Balaam wakati anaenda kuwalaani watu waliobarikiwa, Mungu akakutana naye njiani akiwa na punda wake. Ukisoma humo utaelewa hii habari. Bwana asifiwe sana. Na Balaam hakuelewa mpaka baadaye Mungu akatenda muujiza, punda huyu, punda wake Mungu akampa kuzungumza maneno, kwa sababu yeye punda alikuwa anaona malaika anampinga, anasimama kule mbele, punda anaona, lakini huyu Balaam haoni. Ndio maajabu, maajabu ya dunia, ulimwengu tulionao sasa hivi. Yaani hata wanyama wanaona kitu ambacho wanadamu hawakioni. Huu ukatili wa kijinsia unaoendelea, ushoga na mambo mengine.
Haufanywi hata na wanyama. Yaani hata wanyama na unyama wao hawajafika mahali pa kufanya ukatili huu ambao unafanywa na wanadamu wa sasa. Na kwenye hii habari, huyu Balaam alikuwa na punda wake, na wakati wote walipokuwa wanasafiri kuelekea mahali wanapoenda, yule punda alikuwa anamtii. Lakini cha ajabu sasa hivi au safari hii, wakati Balaam anasafiri na punda, punda njiani anaona malaika kasimama na upanga kule mbele, anamzuia asiendelee na hiyo safari. Punda anajificha, anatoka kwenye njia, anajibana pembeni. Lakini huyu Balaam yeye anasema, anaendelea kumpiga punda ili aendelee. Anaona punda anamfanyia jeuri. Na mwisho wa siku yule punda akaamua kupiga magoti chini, kulala tu chini kabisa. Lakini Balaam hata hivyo haelewi. Anasema ningekuwa na upanga ningekuua wewe punda. Lakini sasa baada ya kufikia hatua hiyo, Mungu akaingilia kati. Mungu anaweza akamtetea hata punda. Mungu akaingilia kati. Punda asiyeweza kuzungumza akazungumza. Akamwambia, wewe siku zote si nimekuwa nikikutii? Akasema ndiyo. Akamwambia, sasa wewe huwezi kufikiria kwa nini leo nafanya hivi? Akamwambia, kuna malaika yuko mbele, wewe umuoni, amesimama na upanga. Na malaika anamwambia Balaam, anamwambia kama isingekuwa huyu punda kuondoka kwenye njia, ningekuua wewe Balaam, kwa sababu huko unakoenda unaenda kuwalaani watu ambao hawatakiwi kulaaniwa. Kwa hiyo Mungu akamrudisha. Na ndipo sasa tunaona yule aliyemwambia amlaanie watu waliobarikiwa, kwa sababu Mungu ameshamuonya na amemuonyesha, ameelewa kwamba anatakiwa asiwalaani watu waliobarikiwa. Hapa sasa kwenye maandiko ambayo tumeyasoma ndio anasema sasa, anamwambia Balaki, nitamlaanije mtu ambaye amebarikiwa na Mungu? Haleluya. Yaani huwezi ukamlaani mtu ambaye tayari Mungu ameshambariki. Ndio maana Mtume Paulo akilielewa hili kwenye Warumi anasema, ni nani atakayewahukumia adhabu wateule wa Mungu? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Hakuna. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye kuwahesabia nini? Haki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kukulaani kama umebarikiwa. Labda usiwe umebarikiwa. Tunaona hata Yakobo hakulaaniwa kwa sababu alibarikiwa. Labani alifanya ila zake za kujaribu kuondoa ile baraka, lakini hakuweza kuzuia baraka ya Yakobo. Yakobo, maandiko anasema alifanikiwa na akarudi akiwa na mali tele na wajakazi na kila kitu ambacho alitakiwa kuwa nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini kuna jina jingine pia kwenye Petro wa kwanza 2:5 kipengele B anasema ninyi ni mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo hai, ukuhani wa kifalme, mpate kuzitangaza rehema za Bwana.
Lakini kwenye hiyo hiyo Petro wa kwanza 2:5 kipengele B anasema ninyi ni nyumba ya Roho au hekalu la Mungu. Kwenye Wakorinto anasema, je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Lakini pia tunaona watu wa Mungu wanaitwa pia chumvi ya dunia. Kwenye ile Mathayo 5:13 wanaambiwa, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, na kama itatokea chumvi ikaharibika, itatiwa nini ili iweze kuwa na ladha? Kama chumvi itapoteza ladha yake, itawekwa nini ili iweze kuwa na ladha? Sababu unapoweka chumvi kwenye chakula unategemea upate ladha kwenye chakula, na kama upati ladha, ndio maana huwa kuna kuongeza chumvi. Mtu anaongeza ili apate ladha, ili ale vizuri. Lakini anasema kama chumvi itakuwa imeharibika, hata uweke kilo ngapi haitaleta ile ladha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini pia kwenye hiyo Mathayo 5:14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, nuru yenu na iangaze kwa watu wote. Kwenye Isaya pia anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Lakini pia kwenye Zakaria watu wa Mungu wanaitwa mboni ya jicho, mboni ya jicho la Mungu. Zakaria 2:8, mboni ya jicho la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna majina mengine mengi ambayo yapo kwenye Biblia.